Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alinituma kumwakilisha kwenye mkutano wa 31 wa wakuu wa nchi za Umoja wa Afrika ili kuhudhuria mkutano unaohusu forum ya APRM. APRM ni the African Peer Review Mechanism. Ni eneo ambalo wakuu hawa wa nchi walikubaliana kuanzisha forum hii ili kufanya mapitio kadhaa kwenye nchi wanachama, na maeneo hayo hasa ni kwenye demokrasia, utawala bora. Demokrasia na utawala bora ni maeneo mapana ambayo yanajumuisha pia na namna ya kuangalia utawala katika nchi hizi, lakini namna kukuza uchumi kwenye nchi hizi, lakini pia kusimamia katika ukuu wa uchumi kuna maeneo ya kibiashara, kuangalia maendeleo ya jamii, lakini pia mapambano dhidi ya rushwa. Kwa hiyo kama Tanzania tumewahakikishia kuendelea kuungana na nchi wanachama kwenye programu hii ili tuweze pia na sisi kuwa sehemu ya mchango wa maendeleo ya nchi nyingine, lakini na sisi pia tuweze kujifunza kutoka kwenye nchi hizo. Kwenye kikao cha leo ilikuwa ni kupokea taarifa za nchi ambazo zilikuwa ziwasilisha taarifa, nazo ilikuwa ni nchi ya South Africa, Nigeria pamoja na Namibia. Lakini pia nchi hizi kwa ujumla kwa sasa ziko 42 baada ya Burundi leo hii kujiunga kwenye program hii ili kuendelea kuona kupata tathmini na kuweza kujua kupata taarifa za tafiti mbalimbali zinazofanywa na program hii ili kuwapa mwongozo wa namna ya kuendesha taratibu kwenye nchi zao. Leo hii tumeweza kupokea taarifa hizo kwa nchi hizo nne. Sisi kama Tanzania tumetoa mchango wetu wa namna ambavyo nchi hizi zinaendelea kukabiliana na kutatua changamoto walizonazo, na kufuatia mchango wetu pia tumeweza pia kupata maelezo ya nchi mbalimbali namna ambavyo wanapata mafanikio, lakini wanavyokabiliana na changamoto hizi na utatuzi wake. Kwa bahati nzuri sana forum hii iliyokubalika na wakuu wa nchi za Umoja wa Afrika inaongozwa na Mtanzania Mheshimiwa Balozi Sefue, ndio mwenyekiti wa panel hii ambayo inaendelea kufanya kazi yake vizuri kwenye umoja wetu wa nchi za Afrika. Na baada ya hili tunatarajia sasa kila nchi kuleta taarifa kwa mara ya pili, ikiwemo na Tanzania ambayo tutakuja kuleta pia taarifa kwa mara ya pili baada ya kupata tathmini ya nchi zote na sisi wa Tanzania kuona mafanikio tuliyoyapata, changamoto ambazo tumezipitia. Na forum hii uzuri ni kwamba inaangalia mambo mengi. Kwenye uchumi tunaangalia pia masuala ya uwekezaji, ujenzi wa viwanda, uimarishaji wa upatikanaji wa malighafi kwa ajili ya viwanda, lakini kukaribisha wawekezaji kama vile sekta ya kilimo, uvuvi, ufugaji, madini, maliasili. Yote haya yanaangaliwa namna ambavyo nchi inaweza kujipanga katika kuinua uchumi wake. Lakini hata hivyo, forum hii huwa ina mpango wa kutoa mafunzo kwa jamii kwenye makundi mbalimbali, inafikia asasi mbalimbali, inawafikia wabunge, inawafikia vijana, kwenda mama, lakini pia walemavu na makundi yote muhimu katika nchi ambayo yanashiriki katika masuala yote ya demokrasia na utawala bora, lakini pia kwenye sekta ya uchumi. Tutaendelea pia kutoa mchango wetu kwenye Umoja wa Afrika na kueleza pia mafanikio yetu kwenye Umoja wa Nchi za Afrika, lakini pia kueleza changamoto zetu. Hii itatusaidia sana programu hii ya APRM ambayo pia inafanya na tafiti kuwaleta hapa nchini kufanya tafiti, kushirikiana na sisi na taasisi zetu kuona hatua tulioifikia na changamoto tulizonazo na namna ya kuzitatua. Kwa hiyo kama Tanzania tumewahakikishia kuendelea kuungana na nchi wanachama kwenye programu hii ili tuweze pia na sisi kuwa sehemu ya mchango wa maendeleo ya nchi nyingine, lakini na sisi pia tuweze kujifunza kutoka kwenye nchi hizo.